12 ndio somo ambalo tunatembea nalo katika Waamuzi 6 mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini majibu ya huyu shujaa yananishangaza mimi na wewe, maana shujaa huyu alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Katika majibu ya Gideoni, Gideoni ni mtu ambaye kama ningekuwa mimi nasaisha mtihani huu amefeli. Salamu ya malaika huyu ilimwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini yeye anapojibu anajumlisha na watu wengine, Bwana yuko pamoja na wewe. Hajasema Bwana yuko pamoja nasi. Ukimwangalia anapojibu Gideoni, Gideoni anamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili sio jibu sahihi la swali ulioulizwa. Ninataka nikwambie kitu kimoja. Mungu anataka mahusiano binafsi kati ya wewe na yeye. Kuna baadhi ya watu miongoni mwetu wanadhani uhusiano wao na Mungu unategemea na wale wanaozunguka. Wanafikiri kwamba uhusiano wao na Mungu unategemea mume aliye naye au mke aliye naye au inategemea na marafiki. Bwana anaongea na wewe. Bwana anaposhuka anaongea na wewe, wala aongei na watu wengine. Haleluya! Hata asubuhi ya leo Bwana anaongea na mtu mmoja. Kila mmoja ana nafasi ya kupokea ujumbe kama yeye. Usipokee ujumbe kama vile mtu mume na mtu mke. Usipokee ujumbe kama mtu na rafiki yake. Yeye Bwana ameshuka, anamwambia Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Biblia inasema hata katika mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Bado malaika amesimama na jambo binafsi kati yeye na Gideon. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba Gideoni anaendelea kuyafanya mambo yawe ya jumuiya, anajifanya kama vile hajasikia kwamba Bwana anaongea na yeye Gideoni. Yeye anasema, e Bwana, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yale ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu akisema, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Malaika amwambia, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akusema si mimi ninayewatuma. Akusema kwa uwezo wenu, amesema kwa uwezo wako. Tunapotafuta kumtumikia Bwana au tunapotafuta kibali cha Bwana, tuache kutembea kama kundi, tuache kutembea kama ndoa, tuache kutembea kama marafiki. Bwana anapotuma ujumbe, anatuma ujumbe kwa mtu mmoja, maana Bwana anataka uhusiano binafsi kati ya mtu na mtu. Na hata wakati Bwana anapoachilia uwezo wako, Tumezisikia shuhuda nyingi ambazo zinatuhakikishia ya kwamba toka tulipoachiliwa hapa duniani Bwana alishakuachilia uwezo wako, ya kwamba Mungu alijua ya kwamba wewe una uwezo gani, ya kwamba wewe utakuwa mchungaji, ya kwamba wewe utakuwa mwimba kwaya, wewe utakuwa mtu wa praise, wewe utakuwa na maombi, wewe utakuwa. Anaujua uwezo wa kila mmoja. Haleluya. Anaujua. Anaposhuka kwa Gideon, si kwamba kulikuwa, angalia katika Israeli walikuwepo wangapi, kwa nini aende kwa Gideon? Kwa nini alikwenda kwa Gideon? Biblia inaonyesha kwamba wakati mmoja Rebeka ambaye ni mke wake na Isaka alikuwa akiwa na shida ya kupata ujauzito. Biblia inasema ndipo Isaka akaomba sana juu ya mke wake, naye mke wake akapata ujauzito. Lakini alipopata ujauzito alipata shida, maana watoto waliokuwa katika matumbo yake walikuwa wakigombana. Akafika hatua akasema, kuishi kunanifaa nini mimi? Maana ndani ya tumbo lake kulikuwa na fujo. Kwa wale kina mama wanaelewa zile fujo ambazo watoto wengine wanageuka geuka ndani ya matumbo, lakini leo wako watu wawili ndani ya tumbo moja wanapigana, wanafukuzana. Haleluya! Mama yule akafika sehemu akasema, kuishi kunanifaa nini? Yawezekana baadhi ya maneno kwenye Biblia yamefungwa, au kama hayajafungwa basi yawezekana ungesema hey, nilikuwa natafuta ujauzito lakini mara 10 ningekosa. Ndipo Isaka kwa sababu alimuomba Mungu akaenda kwa nabii hawaeleze nini kinatokea kwenye tumbo la mama huyu. Ndipo nabii akamwambia mataifa mawili yanagombana. Haleluya. Akasema mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya. Kwa hiyo unabii huo ulikuwa toka tumboni. Hivi vitoto vilivyo tumboni havijui hata maana ya dhambi, havijui hata maana ya wivu, havijui hata maana nini, lakini vimeanza kugombana toka tumboni, vimeanza kupigana toka tumboni. Na katika maisha yao ya uhalisia tunaona wanaanza kuingia katika vita. Haleluya. Na ile neno la yule nabii alilolisema ya kwamba mataifa mawili yanagombana tumboni na mkubwa atamtumikia mdogo, yanaanza kuonekana. Maana mkubwa aliyeitwa Esau alifika hatua alipoenda kwenye mawindo akakosa mawindo, akarudi nyumbani akiwa na njaa kiasi cha kwamba anajiona anakaribia kufa. Akamwomba mdogo wake Yakobo, ninaomba unipe chakula. Yakobo akamwambia ya kwamba kama unataka chakula niuzie nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau, Biblia inasema akauzalau nafasi ya uzaliwa wake wa kwanza. Akaniesema uzaliwa wa kwanza, nafasi hii inanifaa nini iwapo mimi ni karibu kuangamia? Akamwambia chukua. Ndipo mdogo wake akaingia katika ulimwengu wa roho, akakaa kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Halafu yule mkubwa akaambulia dengu, akala akashiba, na yeye akafikiri ni maneno tu yamepita. Na ndio maana Biblia inasema tunajitega kwa maneno yetu na tumenaswa kwa maneno yetu. Kuna watu wanafikiri tunapozungumza maneno yanaenda, tunapofika tunafika kila unalonena. Na ndio maana Biblia inasema kila neno lisilo maana utakalolisema utatoa hesabu yake. Maana lile unalolinena linaenda kwenye ulimwengu wa roho, linatendeka. Kwa hiyo toka siku ile aliponena, nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza ikachukuliwa na ndugu yake Yakobo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hao watoto walipokuwa wanagombana, hata wakati wa kuzaliwa Kulikuwa na fujo. Mmoja alipotoka mwingine akatoka, amemshikilia mwenzake kisigino. Haleluya! Soma vizuri Biblia. Amemshikilia kisigino. Sasa anamshikilia kisigino cha nini? Nafikiri Yakobo alikuwa mtundu, maana alikuwa wa pili. Sijajua vizuri kuwa sijui wa kwanza Doto ni wangapi. Lakini Yakobo alimng'ang'ania bwana mkubwa wa kisigino. Haleluya. Akatoka. Na hata wakati mwingine anasema ya kwamba kulikuwa na fujo, yaani wa kwanza anataka kutoka na wa pili naye anataka kutoka, maana ipo haki tunayoipata kwenye uzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakueleza siri hii wakati mwingine, lakini natamani kwenda, lakini naogopa nitatoka kwenye kusudi la neno la leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao yakaonekana kwenye ulimwengu wa maisha yao. Mkubwa akaanza kuuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza, akazalau. Biblia inasema akazalau nafasi ya mzaliwa wake wa kwanza. Hata baba yake Isaka, na wakati mwingine Roho Mtakatifu ananiambia haikuwa rahisi, maana Isaka alikuwa kipofu. Hakuwa kipofu kwa sababu ya kipofu, maana ipo vita inapigana kwenye ulimwengu wa roho na baraka zinatakiwa ziende kwa Yakobo. Mimi nataka nikwambie ule ukweli, kama Isaka angekuwa na macho, baraka zisingeenda kwa Yakobo. Lakini acha andiko litimie. Mume wake anasema na Esau mzaliwa wa kwanza, maana walipouziana uzaliwa wa kwanza Isaka hakuwepo. Kwa hiyo akamwita Isaka kama mzaliwa wa kwanza, akamwambia, sikiliza mwanangu, mimi ni karibu kufa, kwa hiyo ninakuomba uende porini uchukue pono yako ukawinde mnyama unifanyie chakula kitamu jinsi ile mimi nipendavyo, ili nije nikubariki, niondoke zangu nikalale pamoja na baba zangu. Neno lile akalisikia Rebeka. Rebeka akamwendea mtoto wake Yakobo akamwambia, sikiliza, baba yako amesema 1 2 3. Kwa hiyo anataka kufa, muda wake wa kuishi umekaribia, anataka kuachilia baraka kwa mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni Esau. Na hapa nitakupa siri, na ndio maana Wakristo wengi, vijana wengi hawana baraka. Kuna Wakristo wengi wataimba, watafunga, wataomba, lakini kama unamdharau baba yako na mama yako, baraka zako sahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakuja kukufundisha wakati fulani tunapojifunza siri ya baraka za uzao wa Ibrahimu. Ni kwa nini Esau alikosa baraka lakini Yakobo akapewa? Ndipo Yakobo akaogopa sana, akasema mimi siwezi, maana ndugu yangu Esau kidogo ngozi yake ina manyoya manyoya, mimi ya kwangu ni mororo. Mama yake akasema, sikiliza, laana ya dhambi hii na iwe juu yangu, lakini mimi nataka baraka hizi uzipate wewe. Akamvalisha nguo ya ngozi ya manyoya, akamtengenezea chakula kwa jinsi ambavyo mume wake anakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jinsi kina mama wanajua jinsi ya kutengeneza chakula ambacho sisi wale wenye waume, lakini haleluya, nyie mtakapokuja kuoa baadaye mtajua tunapenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna walioa. Amina, ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mama akakoroga vizuri, akaweka kwa jinsi ambavyo baba anapenda, akakitenga, akamwambia mtoto wake Yakobo, nenda, nenda, Bwana akutangulie, mimi niko tayari kubeba laana, lakini nataka baraka ziwe kwako. Mzee yule ni kipofu. Alipofika akamwambia, baba, nimerudi. Akasema, oh, mbona leo umerudi mapema? Akasema, Bwana amenifanyia nafasi. Sikiliza maneno haya. Ambia Bwana amenifanyia wepesi katika njia yangu, nimeenda vizuri, nimerudi vizuri, na sasa nimeleta chakula. Akasema okay. Lakini Ona, hebu njoo kidogo nikupapase. Akapapasa kidogo, akaona manyoya, akasema ya, huyu ni mtoto wangu. Akasema mbona nasikia sauti ni Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Akamwambia hapana bwana, baba ndio hivyo ilivyo. Basi baba akafurahia chakula, moyo wake ukafurahia, akaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Akazipata baraka zote ambazo baba yake alikuwa anataka kuziacha kwa mtoto wake mzaliwa wa kwanza. Esau aliporudi, muda umekwenda, akaja kwa baba yake, tayari ameandaa chakula, akamwambia baba, nimefika. Baba yake akaogopa sana, akamwambia wewe ni nani? Akasema mimi ni Esau mwanao wa kwanza. Akasema pole, maana ndugu yako amekuja mahali hapa kwa ila, nimeachilia baraka zake zote. Akamwambia baba, hujabaki na baraka hata moja unibariki na mimi? Akasema hapana, sijabaki hata na moja, zote zote nimembariki ndugu yako. Akasema baba, nibariki na mimi. Unajua, ukiangalia alipobariki, alimbariki awe chini tu. Akasema wewe utatumika chini kwa ndugu yako, maana baraka zote za kuinuliwa amezichukua Yakobo. Ndipo Biblia inasema Esau akazamiria moyoni, akasema siku za kumlilia baba yangu zitakapokwisha, ndipo nitamkamata ndugu yangu Yakobo na kumuua. Taarifa hizo zikamfikia mama yake, mama yake akamfikishia Yakobo. Unajua umbea ulikuwepo toka zamani. Haleluya, haujaanza leo. Kuna informa wanachukua taarifa kule, wanaleta taarifa zingine ni njema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Watu hao wangeuana. Haleluya. Mama akamwambia, sikiliza maneno ya ndugu yako Esau yaliyosikika huko mtaani. Amejiapiza ya kwamba siku za kumlilia baba yake zitakapoisha atakuwa. Mwanangu, ninaomba uondoke, toka uikimbie hasira ndugu yako, ukakae kwa ndugu yako Labani, mjomba wako Labani, mpaka hasira ya ndugu yako itakapopoa, ndipo nitakutumia ujumbe nikwambie urudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nimekueleza mambo haya yote? Nimekueleza ni kwa sababu ninataka nikwambie habari ya maisha yako unayotaka kuishi duniani yamekwisha kuandikwa toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Hatima yako, maisha utakayoishi, uweza ambao Mungu ameuweka ndani yako ulikwisha kuwekwa ndani yako. Ila maisha tunayoishi ndiyo yanayotuharibia sisi zile hatima. Ninataka nikwambie kwamba wakati malaika wa Bwana anamtokea Gideoni na kumwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, si kwamba malaika alikuwa amekosea kumwita shujaa. Japo Gideoni alikuwa anaonekana kama vile anamhisi malaika amekosea kosea. Hapana, malaika hakukosea. Anamwita shujaa kwa sababu toka kuzaliwa anajua Mungu amemweka mtu mmoja katika Israeli ni shujaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana alimweka mtu mmoja kwa majira na wakati wake. Kwa hiyo Bwana anaposhuka anaenda kwa mtu maalumu ambaye amemweka, anajua huyu kwa uwezo wa kishujaa niliyoweka ndani yake, kama atautumia ataokoa wana wa Israeli wote. Kama ambavyo Bwana aliweka nguvu ya ajabu na uwezo wa ajabu kwa Samsoni, ndivyo alivyoweka mahali hapa. Lakini tunaona mtu huyu anaanza kutuletea habari na ngonjera za zamani. Gideoni akamwambia, "E Bwana, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mambo haya yote yametupata. Yako wapi matendo yale ya ajabu aliyotuhadithia baba yetu akisema, je, si Bwana aliyetuleta?" Unawezekana ukawa na maandiko yote, unawezekana ukajua stori zote na uwezo wa Mungu, lakini tunachotamani 2023 ule uweza wa Mungu alioachilia ndani yako ukaanze kudhihirika katika jina la Yesu. Haleluya! Uko uweza ambao Bwana ameuachilia ndani yako toka ulipoumbwa. Uweza ule unatakiwa uanze Wengine walitakiwa wawe ni mama wachungaji, wengine walitakiwa wawe wainjilisti, wengine walitakiwa wawe ni watu wakubwa katika nchi, wengine walitakiwa wawe wasomi, wengine walitakiwa sasa wawe ni wake na waume wa watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huko uweza wa ajabu Mungu ameuweka ndani yetu, lakini uweza ule hauwezi kutenda kazi kwa maana kuna mambo yanayotuzunguka yanayozuia uwezo wa Mungu. Yako mambo yanayokuzunguka ambayo yanazima uwezo wa Mungu usitende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Waamuzi 6:15 akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mstari wa 15 unanipa picha ya kwamba sasa Gideon ameanza kulibeba jukumu hili kama lake, kama yeye. Maana kila alipozungumza akilifanya jukumu lile la watu wawili watatu, anamuona malaika anamwambia tu ni wewe. Baadaye mstari wa 15 akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Anajizungumza, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Anasema, tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana, mstari wa 16 akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Wakati Gideon anauliza ni kwa uweza gani anaweza na kwa jinsi gani anaweza kuwakomboa watu wa Israeli, Bwana anamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hii ina maana ya kwamba Bwana hakuwa pamoja na kina Gideon. Katika uelewa wa kawaida inaonyesha ya kwamba Bwana hakuwa pamoja nao, hakuwa pamoja na Gideon, kwa sababu kulikuwa na vitu vinavyozuia Bwana asiwe pamoja na Gideon. Bwana akaanza kumwona Gideon anaanza kulichukua jambo kama yeye, na Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe. Si akusema nitakuwa pamoja na Israeli wote. Bwana anatafuta mtu aliyeweka uweza wake ndani, yule ambaye anajielewa, yule ambaye yuko tayari kusimama na kutembea katika mwaka 2023 ili Bwana atembee na uweza wa kimungu ulio ndani yake uanze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie 2023 Bwana anazungumza na wewe. Hazungumzi na mume wako, hazungumzi na mke wako, hazungumzi na familia, hazungumzi na mashosti na marafiki zako, hazungumzi na jamaa zako, anazungumza na wewe ya kwamba pale utakapoamua kutembea na Bwana kama wewe, si kwa kuangalia marafiki zako na marafiki zako na watu wengine, kama wewe utakapoamua kutembea, ndipo Bwana atakupa uweza wa ajabu ambao hautaweza kuzuiliwa na mtu yote. Adui zako hawataweza kusimama. Haleluya! Kila mmoja katikati yetu kuna shida. Shida gani? Kuna kazi tunaifanya, tumepewa kazi tenda ya kufanya kazi fulani, lakini tumefanya mara ya kwanza hatukufanikiwa, tumefanya mara ya pili hatukufanikiwa, na wapo vijijini huko. Lakini sasa wamekuja wazee wa mji huu, wamesema nyinyi hamwezi kufanikiwa mpaka sisi tufanye mambo yetu. Sasa nilikupigia mtumishi, maana walipokuja nikaambia ondokeni kwanza, ondokeni kwanza mpaka pale nitakapoweka mambo vizuri na babangu wa kiroho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nyie nendeni msije. Sasa muda ule wa kuja umeshatimia, na kiongozi wangu naye amewaruhusu, wamevunja vunja nazi hapa, wamefanya fanya nini hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Nikamwambia haina shida kama imetimia, lakini sisi tuna nafasi ya kuvunja na kuharibu tena ngome hizo. Haleluya. Ninataka nikwambie kuna maeneo ambayo unaweza ukaweka vitu visiende, kwa sababu ziko madhabahu zinatawala mahali pale, lakini Bwana anataka wewe uvunje. Na ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ile, bomoeni madhabahu zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia utazibomoa madhabahu zao, utavunja vunja ashera zao. Lakini maneno haya haya ndiyo anayemweleza Gideoni leo. Ni maneno ambayo yeye alishawaeleza toka wakiwa kule, wakiwa bado hawajaingia. Haleluya. Alikuwa anawaonya kwamba mtakapoingia katika nchi ile miondayo na kuimiliki, jihadharini, vunjeni. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 3, anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako kuimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Kuimiliki nchi. Unapoambiwa kuimiliki nchi, kuna watu wengine nchi inawamiliki. Haleluya. Lakini mimi nimepewa kuimiliki nchi. Maana yake ni kwamba unaweza kuitiisha nchi. Nchi unaweza ukaitiisha. Ukiambia nchi nataka unizalie matunda, ukiweka mahali hapo kama ni biashara, nchi inatii, biashara inakubali. Haleluya. Ukienda shambani unaweza ukaitiisha nchi ikazaa mazao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Lakini mtaimiliki vipi? Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao ya mataifa mtakayoyamiliki, au mataifa mnaoenda kuwamiliki, ili muweze kuwamiliki vizuri na nchi kuitiisha kwa kuimiliki. Vunjeni kwanza yale maeneo yote ambayo walikuwa wakiitumikia miungu yao. Juu ya milima nendeni, akawaeleza maeneo yote ambao wameweka mambo yao, nyie vunjeni. Mstari wa 3, nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, maashera yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawapa kanuni ya kumiliki nchi, anawapa kanuni ya kuwamiliki wale, kwamba maeneo wanaposali fanyeni hiyo kazi. Leo hii ilikuwa katika Kumbukumbu la Torati, na maana ni kabla hawajaingia katika ile nchi. Kumbukumbu la Torati ni sheria zilizotolewa katika mlima Sinai, ambao Mungu alimwambia Musa kwa miaka siku 40 aliongea na Musa. Leo wameshaingia Misri, wameshaingia Kanaani, wameishi na sasa wako chini ya utumwa wa Midiani. Bwana anawaambia kanuni ile ile, Gideoni, bomoa madhabahu ya baba yako aliyomjengea Baali, alafu kisha bomoa, katakata na Ashera, alafu ile Ashera kuni ifanye kuni, tengeneza madhabahu yangu kwa utaratibu wangu, toa sadaka juu yake. Ukishakwisha kutoa sadaka, ndipo ambapo mimi nitatembea na wewe. Kanuni hii ni ya msingi sana na ni kanuni ya kiroho. Unapoona mambo hayaendi, lazima ujue ni eneo gani ambalo shetani amelishikilia. Lakini kuna mambo moja nataka nikwambie juu ya sanamu ya kuchonga. Wakati fulani niliwahi kufundisha ndani ya kanisa juu ya sanamu, nikawaeleza hata baadhi ya midoli. Kuna baadhi ya watu wako nyumbani wanaweka midoli, tena midoli mingine vizuri kabisa. Mimi mwenyewe nimeshawahi kununua mdoli, mdoli mkubwa kweli nilinunua. Ukiingia tu pale nyumbani unaliona ni mdoli yuko pale, sijui ilikuwa la mbwa lile, linapendeza.
Lakini baadaye Mungu aliponifundisha siri hii, nilitoa. Mke wangu alikuwa na vidoli vingi, kwa hiyo ukifika tu kwenye sofa nyumbani ukikaa kuna vidoli vizuri vya mbwa mbwa, vipakapaka, vinini nini. Lakini Bwana aliponifundisha siri hii, nilivitoa vyote. Nikawahi kuwafundisha hata mahali hapa, nikaambia ondoeni hiyo vidoli. Lakini sio vidoli tu, wengine wanaweka picha. Nikawaambia usiku vile vitu vinabadilika, vinakuwa halisia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mkesha usiku wa kuamkia Ijumaa, ilikuwa Ijumaa kuamkia Jumamosi, mtu mmoja katikati yetu akatushuhudia yaliyotokea kwa mtoto wake. Anasema mtoto wake alikuwa amemnunulia vidoli, sijui visanamu kama vinne. Vile visanamu usiku akaonyeshwa mtoto mdogo, vile visanamu vimekuwa vijini vikubwa, vinafanya vita na yeye. Lakini wakati vinafanya vita na yeye, akasema mtu mmoja, mama ya bibi yake, na mtu mmoja ndani ya kanisa anaitwa ni mwanakwaya, amina. Wakawa wanaomba. Kwa hiyo wakiomba vile vidole vilivyogeuka kuwa jeshi kubwa la mapepo na majini yanafanya vita vinashindwa. Bibi yake akajitahidi kuomba sana, mwishoni vikashindwa. Alipoamka asubuhi akaambia mama, unajua hivi vidude hivi usiku vinageuka vinakuwa sio kabisa hivi, vinapigana mimi. Mtoto akasema tukavitupe. Mama akaenda akavitupa. Lakini mtoto akasema hata hicho nacho hicho kiteketezeni kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Ziko nyumba hazijasafishwa, ndani zina midoli na vinampa uhalali shetani kuingia. Biblia inasema na kiwe kisafi kituo chako, maana Bwana atakizungukia. Haleluya. Bwana anataka azunguke kwenye kituo chako. Inawezekana ni nyumbani kwako, inawezekana kwenye biashara yako. Bwana anataka kuzunguka, lakini anataka kiwe kisafi. Haleluya. Kwamba viondolewe vitu ambavyo vinampa uhalali shetani kutawala na kuzuia. Mtu mmoja alishuhudia hapa ya kwamba alikuwa ni mwana maombi mzuri, ameokoka, akaona kundi kubwa la wachawi wamemjia usiku, akaonyeshwa na wale wachawi wakaanza kuambiana wao kwa wao. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Dori alishuhudia siku zile, wakawa wanahojiana wao kwa wao, ni jinsi gani tunavyoweza kuingia, maana wanaogopa, ni mwana maombi, akisema kwa jina la Yesu moto unashuka. Wakaanza kusikiziana, nenda wewe, nenda wewe. Wakasema hivi, hebu ngoja, wana mitambo yao, hana kitu chetu. Wakatesti testi mitambo yao tete, wakakamata, wakakuta ana kalotion fulani hivi anakatumia, hizo lotion ni zao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wakasema aha, kumbe kuna lotion. Wakagundua ile kodi ya lotion ya kwao. Anasema muda si muda wakajaa ndani ya nyumba wote. Kuna vitu tunavyo vya kwao, hata ukimuita Mungu hawezi kuja. Mtu mwingine akatushuhudia, alikuwa ni Felista, anatuambia na yeye alikuwa na duka, na duka lile wakaja wanaume wawili usiku, wakasema ili duka ni letu. Wakasema jamani, hebu angalieni watu hao, mimi hata siwaelewi, hivi hili duka ni la kwao kweli? Wale watu wakasema yoyote mwenye bidhaa zetu hapo kwenye bidhaa ni kwetu. Watu wengi vituo vyetu sio safi, hatuwezi kumwona Mungu. Bwana anasema sanamu yako, makanisa na sanamu, yale masanamu yanageuka nini usiku? Ziko ibada zinaendelea, wewe unakuja tu unaliona lisanamu la kawaida, lakini usiku ni mamizimu na ibada ya ajabu inafanyika mule. Alafu asubuhi mnaingia mnaliita jina la Yesu. Hata mapicha, ondoa picha ndani ya nyumba hazijulikani, sijui mwingine sijui kamweka Beyonce. Wewe unamjua Beyonce wewe? Ana roho gani nyuma yake mpaka wewe imekuvuta mpaka unamweka pale? Haleluya. Mwingine kaweka bonge la picha la Tyson. Wewe unaijua nyuma ya Tyson kuna roho gani?
Na ndio maana ndani ya ndoa ngumi haziishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmewakaribisha wenyewe, wale ndio wanawamiliki kina Tyson, wale ndio wanawamiliki kina Beyonce. Haleluya. Binti mzuri ana Beyonce ndani, amempenda, anapenda kuwa kama huyu. Sasa jiulize, inawezekana ndio anashikilia maisha yako ya ndoa, au kwa sababu uelewe, je, Beyonce kaolewa na wewe unataka kuwa kama yule? Bwana Yesu asifiwe. Ziko roho ziko nyuma zao ndio zinawafanya wale wanakuwa mastaa. Hawawi mastaa kwa bahati mbaya. Ziko roho, na zile roho zinapokuwa zinakuwa star, ina maana Bwana wao anajitukuza. Na ndio maana nilikwambia katika mkesha ule ya kwamba Mungu anatamani kuwafanya wana wa nuru kuwa vichwa, ili na wale wana wa nuru, watu watakapoona watu wa nuru wamekuwa kichwa, Bwana ainuliwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Hata shetani ana kawaida ya kuwafanya watu wake wanaomtukuza kuwa vichwa. Na wale tunapowaona wale tunatamani. Kuna watu leo wanajinyima chakula, anambia mimi sikilizeni jamani, mimi diet yenu sielewi. Anajinyima chakula, anasema mimi nataka kuwa kimodo. Jiulize, huyo kimodo ni nani? Ameokoka?
Bwana.
Utakuta ni mwanamtindo fulani amekuwa superstar. Unaijua roho iliyo nyuma ya huyo superstar ambayo wewe unataka kutembea nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumeaiga mambo ya dunia, lakini hatujui haya mambo ya dunia nyuma kuna roho gani. Yuko shetani ambaye anamwaga roho za wao kuwa vichwa, na sisi tunawaiga wao. Tunapowaiga wao tunaangamia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini haya yote ndiyo yanafanya sisi tunafungwa.
Amina.
Niliwaambia mfano mmoja nilipokuwa nasoma Kibaha Sekondari. Kulikuwa na mtu mmoja, leo simtaji kwa jina. Haleluya. Mtu huyu alikuwa ametangulia mbele yetu, lakini alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Ni mtu ambaye alikuwa anavaa viatu virefu oversize. Oversize kweli, sio hizi oversize unavaa namba 9 umeweka namba 10. Yaani oversize kama 9 una 12, yaani imekuzidi mbali. Kwa kile kiatu akikifanya hivi kama vile vya majokeri vile unavyoona, anatembea hivi. Yaani ndio mwendo wake, afu anadundika. Yule mtu alikuwa anavuta bangi. Na wakati wa graduation zipo kawaida ya sisi mashule yetu haya siku hizi yalikuwa wanakuta kwenye graduation wanaitwa sasa, wanapewa zawadi. Labda aliongoza somo la chemistry anaitwa mbele, anapewa zawadi. Ongoza somo la nini? Kwa hiyo akaanza somo la hesabu, akaitwa yule jamaa, anadundika, akachukua zawadi yake, na mimi namwangalia, akaanza kurudi hesabu, kashakong'ota. Hajafika katikati physics, akaitwa yeye mwenyewe, akageuza tena, akaenda akachukua physics zawadi yake, akarudi. Hajafika katikati, wakasema biology, yeye mwenyewe akageuza tena. Nakwambia vijana wa Kibaha Sekondari kipindi kile nasoma walivuta bangi, kwa sababu waliamini ukivuta bangi unakuwa na akili kama yule jamaa. Haleluya. Lakini ninataka nikwambie, shetani naye wafanya watu wake kuwa kichwa ili kuzivuta nafsi nyingi za watoto wa Mungu ziangamie. Wako watu wengi leo wamefanywa vichwa na shetani, wamefanywa kuwa masuperstar. Ziko nafsi nyingi za watu zimewapenda. Wapo wanamuziki, wapo wachezaji wa mpira, mwingine unamuona kabisa tena katoto kadogo kanashangilia kama mchezaji fulani wa mpira, lakini ile roho imeshamvuta na inampeleka kuzimu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Bwana amesema, ninatamani mwaka 2023 na mimi niwafanye watu katika kanisa langu kuwa kichwa na si mkia. Haleluya. Lakini unafanywa kichwa kwa sababu Bwana anataka kupitia wewe watu wengi waokolewe, watu wengi wamtafute Kristo, watu wengi wamjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gideoni akaambiwa, vunja madhabahu ya baba yako, akaivunja. Usiku ule ule alipoivunja, Bwana akaanza kumtokea, akaanza kutembea naye. Uweza wa Bwana ulikuwa ni wa ajabu kwa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaendelea kuzungumza habari ya Gideoni, jinsi ambavyo aliweza kuivunja madhabahu akamjengea Mungu. Na mimi na wewe nataka nikwambie kwamba tuna uwezo wa kuvunja madhabahu. Watu wengi hawajui ya kwamba madhabahu inasikia, na watu wengi hawajui ya kwamba wako malaika maalum waliowekwa kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Na siwezi kukufundisha jambo lolote kama hakuna andiko la Bwana. Haleluya. Ukisoma katika Wafalme 13, ile Wafalme wa kwanza, ile sura ya 13 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 3, nitaruka mpaka ule mstari wa 5, ndiko maandiko ya neno la Bwana yanazungumza katika Wafalme wa kwanza 13:1 mpaka 3 na ule wa 5. Biblia inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Mstari wa 3, yule mtu wa Bwana aliyetoka Yuda akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara atakayoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Mstari wa 5 inasema madhabahu ikapasuka na majivu ya madhabahu yakamwagika, sawa sawa na ishara aliyoituma mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Haleluya. Sikiliza, mtu huyu alikuwa ni mtu wa Mungu. Biblia inasema mtu huyu alitoka Yuda, tena alitoka kwa neno la Bwana, hakwenda kwa neno lake, alienda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye akamkuta mfalme mmoja anaitwa Yeroboamu, alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Mtu huyu akutumwa kwa ajili ya mfalme, akutumwa kwa ajili ya makuhani wa madhabahu ile, akutumwa kwa ajili ya washirika wa madhabahu ile, alitumwa kwa neno la Bwana akazungumze na ile madhabahu, ile madhabahu ipate kusikia neno la Bwana. Haleluya! Na yeye alipofika hakushtaki wala kuhangaika na yule mfalme aliyekuwa anatoa uvumba pale Yeroboamu, wala kushughulika na wale makuhani wa madhabahu ile, wala kushiriki kabisa na washirika wale wa madhabahu. Yeye alifika akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana amesema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa. Akatoa ishara siku ile ile, akasema ndiyo ishara itakayotolewa na Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Alienda kuzungumza na madhabahu. Biblia inasema yule mfalme akaanza kuhangaika Yeroboamu, akanyosha mkono wake namna hii, akawaambia watu mkamateni. Aliponyosha mkono, Biblia inasema mkono wa Yeroboamu mfalme ukakatika. Kumbe walikuwepo watu ambao walikuwepo pale, lakini yeye hakutumwa kwa ajili ya watu wala hakutumwa kwa ajili ya mfalme. Alitumwa na Bwana kuzungumza na ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mfalme alipoona mkono umekatika, akaanza kutia huruma, akasema, niombee kwa Mungu wako anirudishie mkono, kwa sababu yeye hakutumwa kufanya kazi na vita na Na mfalme akamwombea, mkono wake ukarudi. Lakini Biblia inasema siku ile ile, kama ishara ya neno la Bwana, madhabahu ikapasuka na majivu yakamwagika. Ninapozungumza na wewe, uivunje madhabahu ya baba yako, uivunje madhabahu ya mama yako, uivunje madhabahu ya kazini unapofanya au biashara au unaposoma, au inawezekana kile chochote kile ambacho unaona kinakuletea shida iko madhabahu. Ninamaanisha kwamba uzungumze na ile madhabahu, unaiambia madhabahu, madhabahu, sikia neno la Bwana, wewe ndiye umenizuia katika mafanikio yangu. Unapozungumza ile madhabahu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo inapasuka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi iko mbali wapi, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Madhabahu inakwenda kusikia maombi yako, madhabahu inakwenda kubomolewa, madhabahu inakwenda kupasuka. Maana hili ndilo neno la Bwana ya kwamba bomoeni na zivunjeni madhabahu zao na ashira zao. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema baada ya kumaliza kumjengea Bwana madhabahu juu ya ngome ile kwa taratibu ile ambayo Bwana amempa, kwa maana akatoa na sadaka pale ya kuteketezwa na zile kuni. Ndipo mstari wa 33 ile Waamuzi 6, wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde ya Zeri. Lakini roho ya Bwana ikawa juu ya Gideoni, naye akapiga tarumbeta. Abiezeri walikutanika na kumfuata. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana ameanza kutembea na Gideoni. Haleluya. Bwana ameachilia roho ya ushujaa kwa Gideoni, na ile roho ya ushujaa inampa nafasi. Ukisikiliza na kusoma Biblia, inapopigwa tarumbeta inamaanisha kwamba ni wakati wa vita. Ina maana katika Israeli kulikuwa hakuna mtu anayeweza kupiga tarumbeta watu wakakusanyika. Unaweza usinielewe, lakini nataka nikwambie maandiko yananionyesha katika Waamuzi 6 ule mstari wa kwanza nitasoma na hata mstari wa pili, inaonyesha kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7. Biblia inasema katika mstari wa pili, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Ina maana walikuwa ni watu wa kujificha kwenye mashimo, kwa sababu hakuna ushujaa, hakuna anayeweza kusubutu akasema nitapiga tarumbeta. Ukipiga tarumbeta unasema nitakufa mwenyewe hapa. Hivi hujawahi kuona sehemu wanasema jamani, wezi wakija nyumbani pigeni filimbi? Sema hapa nikipiga filimbi sio atanianza mimi, unaficha kwanza filimbi. Hujawahi kuona hiyo hali? Haleluya. Hujawahi kuona hiyo? Ina maana mahali hapo hakuna ushujaa. Lakini ukitaka kuona kuna ushujaa, ukipiga filimbi unasikia pi na kule unasikia pi pi, watu wameanza kukusanyika, ujue hapa pazuri. Lakini unaweza kupiga filimbi tu dakika 10, unashangaa wewe tu 15, 20, mwishoni wanakufuata wanakuambia wewe ndio unatupigia, unatuharibia kazi zetu, wanakushuta, wanakuua. Kulikuwa hakuna mtu anayeweza kupiga tarumbeta, maana hakuna ushujaa wala hakuna shujaa, na Bwana hakuwa anatembea pamoja nao, bali kila mmoja nyumbani mwake alitengeneza shimo. Wale jamaa wakija wanajificha, wanajificha wapite, wakishasikia wamepita ndio wanatokea moja moja, wanaanza kuendelea na maisha yao. Na Biblia inasema walikuwa wakipita, ukisoma katika mstari wa 4, wakapanga malango juu yao, wakaharibu hayo maongeo ya nchi hata ukafika Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki awayo yote. Yaani wakachukua riziki zote. Kama mlivuna ngano wanachukua, kama mlikuwa na wanyama wakubwa wanawaachilia vindamandama muendelee kuvilea, watakuja tena mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua, hawakuacha riziki yote, maana hakuna ushujaa. Lakini leo imevunjwa madhabahu ya Mungu bahari.
Bwana anatembea na Gideoni ndiyo shujaa. Na Gideoni anapokuwa shujaa anapiga tarumbeta. Ile tarumbeta maana imepigwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema wana wa Midian, ukisoma katika ile Waamuzi 6 mstari ule wa 33, anazungumza wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka kwa kupanga hema zao katika bonde ya Israeli. Ina maana walikuwa wanaendelea katika kwenda katika Israeli kama vile, lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta. Alipopiga tarumbeta, unaambiwa Waisraeli wakakutanika na kumfuata. Makabila yakaanza kukutanika, maana roho wa Bwana yuko juu ya shujaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Bwana iko juu ya shujaa, na shujaa amepewa nguvu ya kukusanya na kulileta kundi. Wana wa Israeli wakapewa nguvu kwa ile tarumbeta, maana ilipigwa katika uwepo wa Bwana, maana Bwana anatembea na Gideoni. Ukisoma katika Waamuzi 7 ukienda mstari wa pili, na maana walikusanyika wana wa Israeli wengi. Ukisoma Biblia inakwambia walikusanyika wana wa Israeli 32,000. Watu ambao mwanzo walikuwa na hofu, lakini leo iko madhabahu ya Bwana. Bwana anatembea nayo, roho ya hofu imeondoka. Ukisoma katika Waamuzi 7:2, Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Bwana hataki kugawana sifa na wanadamu. Haleluya. Bwana anataka sifa, heshima na utukufu ziwe juu yake. Anawaambia watu hawa ni wengi, wasije wakafika Israeli wakajisifu wao kwamba kwa mkono wangu. Mimi nataka watu wachache tufanye vita ambavyo vitarudisha sifa kwa Mungu aliye juu. Ndipo akapewa habari, akatangaza habari katika ule mstari wa 3, habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Ina maana walikuwa 32,000 wamekusanyika, wamesikia tarumbeta, lakini miongoni mwao wanaogopa tena wanatetemeka. Akaambia walio waoga tokeni. Maoga yakaondoka. Unajua waoga hawataingia mbinguni, eh? Haleluya. Angalieni watoto wao, tena huyo ni mkubwa kabisa akae mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka waoga na wanaotetemeka 22,000 wakarudi kwa wake zao. Kaambia nendeni mkapike ugali mkale na wake zenu. Wakabaki wanaume 10,000. Bado Bwana akasema hawa watu 10,000 ni wengi. Haleluya. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi. Ukisoma mstari wa 4, wengi mno, walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Bwana akasema nitawajaribu nione kama mioyo yao imekamilika. Biblia inasema nitawajaribu kwa ajili yako, kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekwambia huyo atakwenda pamoja nawe, mtu yule atakwenda pamoja na wewe. Ukisoma mstari wa 7, Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu 300 tu, 300 wametoka 32,000. Bwana amechuja, amechuja, akasema ninataka watu 300 tu, wengine rudini nyumbani mkasubiri matunda ya uhuru. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa watu 300 hawa nitaleta ushindi juu ya Israeli, nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Bado Bwana asemi atawatia Wamidiani katika mikono yao. Wewe unaisoma Biblia vizuri, unaielewa.
Anasema nitawatia Wamidiani mikononi mwako, katika mikono yako ndiyo nitawatia. Yaani hata kama wako watu 300, lakini Bwana anajua nguvu ya watu 300 inapatikana kupitia huyo. Watu wengi wameshindwa kuelewa kanuni ya watu ambao Mungu amewainua. Haleluya. Na ndio maana katikati yetu unaweza ukakuta hata katikati utakuta mbeba maono akifa, kila kitu kinakufa. Unajiuliza, hivi hakuna mwenye akili hata mmoja ambaye anaweza akabeba hii kazi? Kinachobeba maono sio akili. Utawaleta maprofesa hawataweza. Haleluya. Ila uwezo wa kimungu ulio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ule ambao Bwana ameuachilia. Na ndio maana unaweza ukaona kuna maeneo mengi sana akishakufa mbeba maono, vile vitu waga vinaisha, vinaisha. Bwana anajua nguvu ya wale watu 300 inatokana na yeye. Bwana atashuka, atatumia Gideoni, na Gideoni ndiye mwenye shujaa, ndio mwenye uweza, ataachilia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwenye makanisa, hata kwenye huduma, hata kwenye hizi vikundi, kuna baadhi ya watu wakiondoka kwenye vikundi, vikundi vinakufa. Hujanielewa? Ni lazima uwe na macho ya rohoni ujue huyu anaweza kuongoza kundi. Akiongoza kundi, Bwana atateremka, atakaa na watu wao. Huyu mtu asipokaa hapa, Bwana atembei na hili kundi, kundi litabaki umbea na mipasho. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na macho. Kama mchungaji lazima ujue kwamba nimweke nani katika mahali fulani, Bwana ataonekana. Haleluya. Sio kila mtu kwa sababu anasema Bwana Bwana basi utamweka. Lazima uwepo. Sikiliza kitu kimoja ambacho nataka nikueleze. Wakati mmoja mtu mmoja anaitwa Mfalme Farao alipoota ndoto, akaota ndoto akaona ya kwamba kuna masuke 7 manono. Baada ya masuke 7 manono, akafuata muda wa masuke 7 membamba. Na kitu cha ajabu alichokiota katika ile ndoto, yale masuke 7 membamba yakayameza yale masuke 7 manene. Tena alipomezwa, sio kwamba yale membamba alinenepa, yakawa hivyo hivyo membamba. Akastaajabu sana, kwa sababu katika formula ya kawaida ya duniani unajua huyu kama ni mwembamba wa kila mnene pa lazima naye atanenepa kidogo. Akaendelea kulala, akaota tena, akaota wa ng'ombe 7 wanono. Tena wa ng'ombe 7 wanono wakatokea ng'ombe 7 wembamba. Wale ng'ombe 7 wembamba wakawameza wale wanono 7, lakini hata wale wanono wembamba hawakunenepa, wakawa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kuna muujiza, kwa sababu ng'ombe wenyewe hawezi kumeza ng'ombe, lakini kwenye hiyo ndoto unaweza ukashangaa hiyo ndoto ilikuwaje, lakini ndivyo ilivyokuwa. Ile ndoto ilimsumbua, ikamsumbua sana. Akatafuta wenye hekima, wenye akili katika Misri, wenye uwezo na hekima ya kupambanua mambo, wakashindwa. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa, ambaye naye alikuwa ameota habari hizo hizo, lakini yule Yusufu akawatafsiria ndoto, akasema yuko mtu mmoja kule gerezani, niliota ndoto mimi na mwenzangu, naye tulipomwambia ndoto alitafsiria, na alivyotutafsiria vile vile alivyotafsiri ndivyo ilivyokuwa. Mwenzangu akachukuliwa kama alivyotafsiriwa, akakatwa kichwa, lakini mimi nikarudishwa kazini kwa mfalme. Akamwambia mfalme, ikikupendeza mtu huyu aletwe mbele yako. Mfalme akaagiza, mtafuteni Yusufu gerezani, mvalisheni nguo nzuri, nyweni nywele zake, mleteni nyumbani kwa mfalme. Mfalme akahadisia hadithi ile kwa Yusufu. Yusufu akamwambia, ndoto hii ina maana moja.
Ni maana itakuwepo miaka 7 yenye neema kubwa na chakula kingi, lakini ziko miaka 7 za njaa tele, na tena njaa ile itakuwa ni kali, wala haitaweza kusaza vyote vya miaka 7 ya neema na rehema. Haleluya, havitaweza kukumbukwa tena. Yusufu alipoitafsiri ile ndoto, Farao akaona si mtafsiri wa ndoto, huyu ana kitu kikubwa zaidi ya ndoto. Akamwambia, wewe ndio utakuwa waziri mkuu. Kwa hekima na uwezo ulionao, fanya vile ambavyo Roho wa Bwana anakuelekeza ili uyabebe maono haya kama Bwana alivyokufunulia. Akawa waziri mkuu. Sio kwamba kulikuwa wana hakuna wenye hekima. Tena ukisoma Biblia inaonyesha ustaarabu ulishaingia katika Misri. Wale watu walianza kusoma toka zamani. Yale majitu yalikuwa yanasoma, tena yalikuwa na uwezo mkubwa. Haleluya. Tena katika habari ya mambo yao yale ya kichawi na kinini alikuwa, lakini pale walidunda. Akawa waziri mkuu, akayabeba maono. Sikiliza, aliyabeba maono kwa miaka 7 ya chakula kile chenye utele, akakusanya vyakula ghalani, akaviweka kwa ajili ya kukabili miaka 7 ya njaa. Akajaza, wakajenga magodauni, wakaweka mavyakula. Ilipokuja miaka 7 ya njaa, wao wakawa na vyakula tele. Hata nchi zingine zikaja kununua vyakula. Biblia inaonyesha alitengeneza faida kubwa katika ufalme wa Misri. Akawa ni mtu wa heshima. Haleluya. Ninachotaka ni kusema ni nini? Bwana ana watu aliyowaweka. Hata kama wewe upo kwenye kampuni fulani, hata kama huyo kiongozi wa kampuni ni mpagani, muombee. Akifa mtayumba. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme tu unajua mlokole asimame pale. Unajua Mungu alichokiweka kwake, hata kama ni mpagani. Unakielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haujui. Ndio maana tunaambiwa tuwaombee wenye mamlaka. Tukiwaombea wenye mamlaka, kwa sababu Mungu anagawa vipawa. Hakujua kama atakuja kuwa mpagani, hiyo ni maisha yake mwenyewe, lakini Bwana anataka uweza ulio ndani yake utumike kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Gideoni katika ule mstari wa 7, ile Waamuzi 7, watu hawa 300 waliolamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Mstari wa 16, Biblia inaonyesha kwamba Gideoni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu, akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo na maji akawapa, na mienge ndani ya hiyo mitungi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia silaha ya vita hii, watu ambao walikuwa wanakimbia kwenye mashimo wanajificha kwa miaka 7. Sio kwamba wamebeba mpanga au wamebeba mikuki, wanachukua tarumbeta. Haleluya. Wanachukua na mitungi mitupu isiyo na maji, alafu na mienge. Hivyo ndivyo wanaenda kupigana vita kweli. Sasa wewe kama una Bwana fanya hivyo. Haleluya. Kajaribu hivyo kupigana na adui yako, alafu hauna Bwana, ukimbie utakavyoona utakavyokimbizwa. Lakini Gideoni aliyafanya haya chini ya uwezo wa Mungu, maana Mungu alikuwa pamoja na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo katika mstari ule wa 16 na 18, nitakapopiga tarumbeta, Gideoni naambia, mimi na wote pamoja nami, basi ninyi nani zipigeni tarumbeta pande zote za kambi, mkaseme kwa Bwana na kwa Gideoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akazunguka kambi ile. Biblia inasema Gideoni alipoanza kupiga tarumbeta, zikapigwa tarumbeta 300. Wale waliokuwepo kambini wakachanganyikiwa, wakazipiga na zile mitungi, wakaanza kuwasha na ile mienge. Unaambiwa adui zao walikimbia.
Biblia inasema walikimbia, alafu wakaanza kuchomana na kupigana upanga wao kwa wao. Maana ni kama vile roho ya kuchanganyikiwa, adui zako wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Bwana alivyomshindia Gideoni, si kwa nguvu wala si kwa uweza wetu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu tunashinda na zaidi ya kushinda mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani nikwambie tena wakati napoenda kumalizia ujumbe huu ni kwamba tumtumainie Bwana, lakini kanuni za ushindi wa Bwana ziko wazi. Kwanza, bomoeni madhabahu za nyumbani mwenu, safisheni nyumbani zenu. Wale ambao na mapicha ya kwenye ukuta ameweka watu wenu, wale wana vidoli toeni. Haleluya. Kuna vitu vingine watu wanavitumia, si malotion si manini, yote ya shetani tu, hawezi kushinda. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu anayekuja anaitwa Lilian Blessing. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanashuhudiwa wameteswa, hata wakati mwingine waliingia katika magonjwa na kufa kwa sababu ya vitu walivyovitumia vya urembo ambavyo ni vitu vya shetani. Naye atakuja kushuhudia, atakuja kuwaeleza. Hatuwezi kushinda tukiwa na hayo kwenye maisha yetu. Tunakuta binti pochi nzima imejaa perfume, lipstick, angel face za kila rangi na kioo. Utawezaje kumshinda adui wakati una vitu vyao? Unawezaje kushinda? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima, Biblia inasema tusiguse vitu visivyo viovu. Biblia inasema msiguse vitu viovu. Watu wanavyoambiwa msiguse vitu viovu, nami nitawakaribia, nanyi mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. Hawaelewi Bwana anafunua vitu viovu ni vitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye umechukua muda wako na kuyasikia maneno ya Bwana, lakini si kuyasikia tu na kuamua kuyafanyia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati yetu Bwana amekusudia kuwafanya watu kuwa vichwa waliokuwa watiifu katika neno la Bwana, kwenye maagizo ambayo Bwana atayaachilia. Bwana atawafanya kuwa kichwa na wala sio mkia, tena watakuwa juu tu wala si chini daima. Amen.